Oa, kama kuna maelezo tuende maelekezo. Hapa sisi hatukagi na watoto wa kike. Sawa? Kama mnafunguka fungukeni mapema ili tuwasome tuwaelewe. Mnahitaji nini maskani?
Nyie mabubu au?
Efla, waambie.
Oa, vipi hapo mbona tupia na mipira afu hatuelewi nyinyi?
Kwa kama mna mada mtembee.
Wewe si tunamishe nao tu hawa. Hebu waambie tumalize si tuende. Ila kweli wewe si ndio mwenye nanili ule mwenye shida.
Sawa. Mimi hapa nimekuja, yani tumekuja sisi wote watatu hapa, tuna shida. Alafu shida yenyewe kuna mkaka fulani hivi anaitwa Kishandu. Amenikaba huko mtaani, amenipokonya pesa zangu, kanipora simu yangu pamoja na viatu. Mpaka mkapa.
Wewe kuna shilingi ngapi?
Kwenye simu yangu kuna 300,000, mkononi kwa na 10,000. Sasa amechukua vitu vyangu vyote ameondoka navyo.
Kwa dada zangu, shida yenu kuu, yani shida kuu ni ipi? Mnataka sisi tufanye nini?
Sisi tunataka mumwazibu tu yule kijana na vitu vyetu virudi.
Ah, yule pale yule. Hamwezi kumpata rahisi rahisi.
Wewe unamfahamu? Unasema huwezi kumpata kiasi, unamfahamu wewe?
Ah, yule jamaa yule bwana mimi simfahamu, lakini huwezi kumpata jamaa.
Sasa unavyosema kwamba huwezi kumpata kirahisi, tumeletewa kazi, tuchukue hela tuifanye kazi. Wewe nini kama haiwezi kazi, pita huku mwanangu.
Mwanangu.
Na tumpati kivipi?
Alafu huyu nishamuelekeza kwanza habari zake za ajabu ajabu, kama vipi apite maskani. Dada, ongea tuge michongo. Sinye michongo kama hii tunaiweza, nataka tumfanyie tumbake, tumfanyeje? Au arudishe vitu.
Yaani mimi cha kwanza mimi nataka vitu vyangu. Yaani vyote virudi. Cha pili nataka mumpige hivyo vitu. Na cha tatu mumbake kabisa.
Kazi sikiliza. Kwenye kubaka hapa mimi nilizungumza tu, mimi siwezi nikambaka. Ila kikubwa zaidi tufunge mwafaka. Huyu mtu kama una picha yake au kwenye simu ipo, unaona kama unamfahamu. Kwa hiyo misha usiingilie hata kidogo.
Ah, mimi simfahamu. Simfahamu mimi mtu wenu mnamzungumzia.
Tumalize malize hapo, tunamalizaje mwanangu?
Mimi nawasikiliza nyinyi.
Wewe wanangu, simesikia michongo hii?
Mimi nimeisikia. Kwa hiyo dada, unachotakiwa hapo udondoshe laki hapo.
Kwa laki mnamaliza kila kitu.
Ndio.
Sasa mimi hapa na 10,000 kianzio. Mkimaliza kazi yenu na hapa laki yenu.
Ah, dadangu. Basi hapa ongeza hata iwe 20 hapo. Umeona jinsi tulivyo tunagawanaje hiyo dadangu eh?
Najua ila mkimaliza kazi yenu pesa yenu nawapa yote. Hii ni kianzio tu, yani vutieni tu bangi.
Basi baridi wewe wanangu. Si mmemwona Msimbazi huyo?
Sisi tumemuona.
Mmemwona mwekundu huyo? Mmemwona? Kwa hiyo tuna kazi ya watu hapo, sawa? Oya, nipiteni tutawasiliana. Sikia sasa. Nabidi tuache hata mawasiliano, aache hata mawasiliano, unasemaje?
Aache.
Kwa hiyo tunavyoifanya kazi tujue tunakutana wapi, location iwe wapi. Sio tunamkamata mtu, tunakuwa na mtu afu hatujui location na kwa wapi. Andika namba. Baridi. Oya, kodi hapo. Nyinyi mnaweza mkapita. Tutawasiliana au vipi?
Sawa, fanyeni kweli.
Baridi. Oya, sasa wanangu. Piteni, piteni, si unajua mazungumzo yetu hapo.
Fresh baba.
Hapo wakagi watoto wa chumba hapo. Tunakaga milume tu. Nyinyi mnaweza mkaenda hadi basi mmetugea, mbona kama hivyo dadangu?
Au kuna mtu amemmind hapo?
Hamna takatugaili mchezo nani wenu.
Hapana washikaji, mmemaliza. Hapa hela ipo mchongo.
Ah.
Baridi. Kuhusu begi yenyewe msiwe na wasiwasi, nitapata kabisa.
Lakini fanyeni kweli basi.
Usiwaze. Hapo mmefika kwa Kibo Chunda wenyewe wananiita. Shughuli imei?
Na kama mkitudanganya, msijifanye mna porojo nyingi nyinyi.
Watoto wazuri, tuwadanganye kweli?
Sijasema mtusifie. Kama mnaweza mfanye kazi, kama hamwezi mseme.
Ah, basi. Mnaweza mkapita basi.
Haya, tuendelee.
Haya.
Poa, weka mfukoni.
Sisi tunaenda.
Baridi hapo wenyewe tutawacheki mida.
Wanangu, mimi kwenye mchongo wangu nishaambia natamani kushiriki lakini siko vizuri. Umeona naumwa. So nyinyi kwenye mchongo mtakuwa nyinyi wenyewe. Hiyo hela mtapeana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mtapasia, yani mtagawana. So mimi kwenye mchongo mimi sishiriki.
Poa bato, huyu achana naye. Sawa.
Dua, dua.
Shughuli tunaimaliza sisi wenyewe kama wenyewe mtu.
Mtu mbili.
Achana naye mtoto mdogo. Sasa sikia. Hiyo teni utaniingizia 5,000 kwenye kodi yangu. Mimi napita kwa maskani hapa nikaandaa mazingira nini.
Yaani wanangu tena wote ndo mna nani wanangu.
Wewe una uchizi mdogo wetu eh? Wewe sema kazi haupo vipi wewe?
Si mnaongeza 2,000.
Bosi
Oya,
Sasa mnaongeza 2,000
wewe unakataa dili
utani
wanangu.
babu.
Ah, mnazingua wanangu mimi hata
Hela ya nini?
Hela ya nini?
Sio mwanangu, wewe si mwanangu babu. Toa hata buku basi. Mimi sielewi leo.
Utakatia sigara mwanangu. Mimi siwezi kukupa buku.
Ah, wangu unazingua babu.
Kama hutaki basi nenda na wewe.
Ah.
Kijiweni afu hauna cha kuongea nini, hauna mishi. Wewe mtoto wa kiume wewe.
Vichemkie chemkie hapa nakwambia. Sio atai kurudi maana mimi sitaki hata nikute napika.
Wow.
Karibu mpenzi wangu.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa vipi?
Umeniwahi.
Nini?
Sio nakorofisha korofisha.
Ah, naona. Alafu naona vinanukia.
Yaani wewe acha tu.
Vipi lakini uwezo kunisaidia maji ya kunywa?
Safi, karibu kwanza ukae.
Mimi nakata hapa tu. Nikaa hapa si hapa tu. Ah, leo nimwangalie bibi wangu leo. Ah. Yaani kama kioo hivi najiona. Ninyeshe basi. Nenda.
Yaani wewe.
Moyo wangu basi ndosha kupa nafasi, na hivi leo
Imetosha.
Eh, ameshatosha.
tambua, na moyo
Vipi?
Kweli.
wangu chukua.
Ndio. Ama kweli. Naomba tusiachane.
Hebu subiri kwanza. Mbona nimekuta chini mlango alafu mwenyewe hapo alikuwa.
Ah, si unajua nilienda kwa rafiki yangu yule.
Huyu mwanamke kuanzia aende sokoni mpaka sasa hivi hajarudi. Huku sokoni kuna nini? Akishatoka kwenda dukani kazamia, akienda sokoni kazamia. Huyu mwanamke huyu kweli, mwanamke huyu hawezi kubadilika. Yaani mwanangu hapa kayatimba, mwanamke bado hajapata, yaani hajapata hata mwanamke. Kwanza sasa hivi na mawazo sana, nimemwacha mwanangu huku kijijini, maisha yenyewe ya kijijini magumu, milenda milenda. Mimi mwenyewe nimekaa hapa nakula napendeza. Siku mbili hizi akirudi mwanangu, nirudi nyumbani kwanza. Huyu mwanamke kwani simtaki hata kumuona. Kwanza hata nilivyosema eti aende kijijini, kijijini akafanye nini huko? Satantia tu aibu kijijini. Kijijini kwa wanaume hamna. Yaani simtaki hata kumuona. Yaani akisharudi hapa nitakachomfanyia hata sahau.
Yaani mimi nilivyokuwa naingia nikajua mdogo wangu amesharudi. Kumbe ni wewe kipenzi changu.
Kwanza nashukuru kwanza kutokutana. Unajua nini? Nilikuwa nimepanga hivyo surprise. Kwa hiyo imekuwa tu bora. Hata usijali.
Kweli eh? Nimekumisi.
Mimi mwenyewe nimekumisi baby.
Ah, tupike kwanza.
Alafu na sasa karibia vinaiva hapa.
Ah, sawa.
Mbona umevikutia tu dakika ya mwishoni?
Vipi huyu dogo bado hajarudi?
Si ungemkuta jamani.
Mpaka sasa hizi anakuwa anafanya nini?
Sijajua, si unajua tena shule.
Ila tusijali.
Vipi lakini?
Safi vipi?
Ila siku mbili hata hujanitafuta.
Ah, hamna mambo mengi, nilikuwa namfuata nani rafiki yangu pale Dizompa yule, si unamjua?
Mbona yeye sasa yuko hapa kufuata? Mpaka una.
Yaani wewe usichokijua kitu kimoja. Yule pale anakaa na mke wake pamoja na mama yake, saizi amekuja. Umeelewa? Kwa hiyo kutoka toka saizi bila kumfuata haiwezekani. Amini au umeniamini?
Sio kwamba sikuamini, ila najaribu kukuamini.
Ila unajaribu ila hujaniamini, si ndio?
Sasa unataka muda wote nyumba unaniacha peke yake, mimi nina Sawa, uende wapi bana?
Basi kaa vipi basi, mimi ngoja niondoke. Wewe si uniamini?
Mimi nimekumisi mwenzako.
Mbona unanipenda?
Sasa jamani, sipokupenda nitampenda nani? Hapo wewe ndio ujue tu ulivyouteka huo moyo wangu. Wewe.
Amchelewegi nyie, mimi nawajua.
Kwa hiyo mimi hadi nimekununulia hii nyumba yote, kwa hiyo nimefanyaje? Mbona sikuelewi?
Nimeona.
Unachukulia mimi ni mwanamke kama hao wanawake wengine huko nje?
Ah, hamna, usiseme hivyo. Kwanza leo nimeona umenunulia mpaka na nani? Ungo wa Azam. Yaani hapa leo nani mpira nitakuwa siendi kuangalia kwa ndonga.
Yaani umeniwahi.
Naangalia hapa hapa.
Yaani kila kitu natamani ufanyie humu ndani.
Eh?
Alafu pia nilikuwa na surprise yako.
Surprise.
Kuna akaunti niliiandaa. Nimeshaiandaa. Yaani tayari kwanza nimeshaikamilisha kwa kila kitu. Nimeweka advance ya hela mle kama kuna 300,000. Kwa ukiwa una shida ya matumizi yoyote.
Ni nani? Na mimi sasa hivi naenda kuvimba. Eh.
Ila sasa baadaye baadaye hivi nakukabidhi ile kadi yako.
Sawa, haina shida.
Mbona hata hujafurahi?
Ah, yaani mpaka umeona nakunja kifua hivi ujue kuna furaha nyingi sana.
Alafu leo umezidi kuwa handsome.
Eh, nimenyoa leo.
Kindimbo baby.
Ah, eh. Nzuri. Kipenzi changu. Napenda sana.
Kwanza kabla ya kula unatakiwa uende ukaoge.
Na njaa bwana.
Wewe sasa ndio unakula.
Sasa kaniandalie maji basi.
Mimi maji nimeshaweka tayari.
Ah, nipeleke.
Twende mume wangu. Mimi nataka nikubebe bana.
Ah. Ah, asante.
Hebu panda.
Na bado kuoga kwenye beseni.
My darling.
Kaka! Ndo yamekuwa hayo.
Nani tena? Yamekuwa nini tena? Mimi si nipo na wifi yako huyo. Eh? Au unatuona ya wivu mimi na wifi yako? Eti mke wangu.
Mimi njaa nauma.
Mbona bwana wako na wivu sana yule? Njaa na nini?
Mimi njaa inaniuma.
Njaa inaniuma. Hapo huoni kama vitu vinachemka? Hebu kwanza tulia kwanza. Mimi nimetoka zangu mihangaiko huko, nimerudi hapa sijaoga, sijafanya nini. Mke wangu ndo ananibeba ananipeleka nikaoge, umeelewa eh?
Eh.
Kwanza umeona wifi yako, mchekee kwanza wifi yako. Umeona eh?
Shikamoo.
Marahaba, maana hapo umejifikiria kunisalimia. Ai, utasubiri hapo mara moja, si uende ukabadilisha kwanza nguo, alafu nije kuandalia chakula.
Alafu kingine mdogo wangu, zile socks nimeshakununulia na vile viatu. Kwa hiyo kesho ukienda shule utanani utavivaa, umesikia? Ah, nenda kabadilishe nguo.
Hai.
Umeona wifi yako anavyokupenda sasa? Umeona eh? Unatuona ya wivu. Huyu ni mke wako na wewe. Umeona mke wangu eh?
Ndio mume wangu.
Twende.
Ngoje.
Hamna, usimjue wifi yako mwenyewe.
Yaani katika mwanamke usata mwanamke. Kwanzia aende sokoni mpaka sasa hivi hajarudi.
Mama, mbona unalalamika?
Nalalamika mimi? Wewe unisikia saa ngapi mimi nalalamika?
Mara toka naingia ndani nasikia tunalalamika,
Hawa kanisani umewasikia. Mimi nilalamike nini sasa? Nipite kuongea peke yangu michizi.
au kwa sababu bado una bifu na mimi?
Ah, nikuwekee bifu mimi mke mwenzangu? Mbona makubwa? Mimi na wewe tunaishi bwana mmoja.
Hapana mama, lakini mama, tuliyazungumza yalimalizika.
Na amaliza mimi, amaliza mume wako. Atayamaliza bwana wako, niamalize mimi.
Sawa mama, lakini nilikwambia kwamba usimfikishie mume wangu.
Nisifanyaje? Angeoa mtoto wako wa kuzaa, alafu wewe umekuta vile unakosa kumfikishia mwanao.
Mama, najua ndio nimekosea, lakini niliomba sana msamaha.
Na bado unaendelea kunikosea. Kwanza utoke asubuhi maana uende sokoni mpaka sasa hivi ndio unarudi. Uendelee kunikosea?
Najua wewe mwanao wa kumzaa, lakini mimi mke wake.
Lakini nimekwambia
Utababaika sana. Mimi nafikisha ujumbe mzima mzima. Na bado unaendelea huyo mtu wako unakutana naye huko. Kuanzia utoke asubuhi ndo narudi sasa hivi. Wala nichukulia mimi mjinga sana.
hapana mama. Mimi nilienda sokoni kununua vitu vya hapa nyumbani.
Binti mnafiki wewe. Kwanza nimeambiwa kila kitu kwenye familia yenu jinsi mlivyo. Mnauluka sana na wanaume. Kwenye familia yenu hata mjatulia. Mwanangu mbona kayatimba? Na anaendelea kuyatimba.
Mama, usisikilize maneno ya watu. Hao watu ndio wanaovunja ndoa za watu.
Kwanza mimi sijajionea. Kuna mtu alioniambia? Tusi nimejionea mwenyewe. Ulichokifanya chote nimekiona kwa macho yangu. Afu na mtu mwenyewe uliofanya naye basi ni msela afu mvuta bangi. Hafanani kuwa bwana wako.
Mama, nilikwambia niliteleza tu, ila sitorudia tena.
Kumbe binti uliziki. Upewe roho.
Hapana.
Bwana nenda bwana, nipigie kelele hapa, naomba ukapike. Muda wenyewe umeisha.
Sawa, ila nakuomba hivyo mamangu.
Unasikia unanipigia tu mayowe. Kapike bwana.
Ah, duli kama duli.
Oa.
Vipi mwana?
Ah, mambo fresh babu.
Kwani wewe mmaliza mwanangu baba tunaitana itana.
Hamna kiongozi wangu wewe, nimeiona sijamaliza mimi.
Sema baridi yani pangilie.
Ah, mimi hapa kuna kitu nimekuitia, sema kaa hiyo. Kuhusu mwamala hiyo kitu, yani umeshapita, yani nimeuona ndugu yangu. Na asante sana, shukuru.
Baridi chap chap hapo nipangilie maana uko kwenye maisha ya kukinda kinda huko unajua.
Pia sasa mimi kuna information nimepata ndugu yangu.
Ah.
Leo tunajua kuna kijiwe kimoja hiki hapo hiki kinaitwa nani hiki? Kijiwe hiki hapo hiki kipo katikati hapo.
Ah.
Hiki jina lake limenitoka, umeona?
Ah.
Tulikuwepo pale, mimi nilikuwa na mimi na msela wangu Kiboli. Umeona? Hasa katika kukaa kupiga stori mbili tatu hivi. Wakatokea madada watatu.
Mm.
Hasa wa madada, huyu mmoja jamaa sana, kuna mdada mmoja kwa analalamika, mweupe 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 mwembamba.
Ah.
Kasuka kasuka kasukaje kama Rastamani sio Rastamani, simuelewi. Alikuwa analalamika anasema, "Oh, wewe umepita na begi lake mwana. Na kwenye begi lake kuna hela, kuna simu."
Ah. Huyu mdada mimi nishamkumbuka. Au sijapita na begi lake, acha ni yule nimempibia simu, sendo, kikapu, kila kitu nimemsebenza. Kwa hiyo kaleta mchongo gani?
Yaani hilo kaleta dili kwa masela yani. Yaani wakikuona wewe sehemu yoyote ile. Waku kwanza, yani kwanza unatakiwa kuadabisha yani. Wakuadabisha afu kama vipi? Wewe kwanza nikuulize swali bwana.
Ah.
Wewe mwanaume wako wa kwanza na
Ndugu wetu unataka kuleta dharau au sio dogo dogo? Alafu na kukuchukuliaga baridi unaleta maswala nini?
hamna bwana, hamna bwana, hamna. Sasa mimi nakwambia hivyo mna maana yangu, ungeniambia unamaanisha nini?
Na kuchanganya na wenye kiboli na mwenzake bato na waweza vizuri tu wale.
Na mimi niambie kwanza unamaanisha nini?
Nini sasa?
Mimi unajua kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie hapa, lakini sijakwambia, lazima kwanza.
Wewe utaniambiaje mwanamume wangu wa kwanza nani dogo choko?
Ah bwana, basi rafiki yangu naomba nisamehe. Umeona? Alichosema yule mwanamke amesema hivi kwa wakikuona wakufanyia kitu kibaya, yani inatakiwa
Si uende straight mbona unaleta unazungusha zungusha tarabu nyingi nini?
yani unatakiwa kubandue, yani mtu yani Kiswahili fasaha hivyo unatakiwa kubandue.
Wale wazuri afu wenyewe warembo tukijua chao kaka barabarani wale na machula machula na usimuona itikadi za kuja na mama mama. Wale mimi nawapindua mwenyewe. So ameambiwa nibake, mimi naweza nikabaka wote wale makafu dakika za mwisho safi.
Sema mimi nimekusanua tu mwanangu, sikule hivyo acha nini.
Hiyo si wazi, ndio I like. Hapo wewe hapo usikatae mazima. Kama umewakataa wewe jifanye kama bado upo nao hapo. Uone nitachowafanya na wakinda kinoma yani.
Mwanangu mimi mwenyewe kwenye misho yao mimi sipo, mimi nimewambia kabisa kwanza mwenyewe sipo vizuri. Siku mbili sidhani naumwa.
Wala waleta dharau. Mama mtu wewe ashanisomea, oh, acha usela, nitaka niache. Sasa ndo ananirudisha. Nitapiga show zangu kisirisiri. Na kinda ataniletea lawama.
Mwenyewe nimesha yani hilo nimeshasanuka kabisa mapema.
Oya, kwenda polisi kwenda jela sioni kazi. Kule kama kwetu sisi tunatoka tu. Alafu baridi.